Ndugu yangu Magurumbata, vipi za siku?
Vitu kaka, lakini mimi kaka sio Magurumbata. Mimi ni Lamio.
Da, hamna shida ndugu yangu, sishakuelewa Lamio. Lakini ndugu yangu, leo kuna game ya Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo. Kama unavyojua sisi wananchi, game iliyopita tulipoteza. Vipi game ya leo wewe unaitabirije kama mwananchi mwenzangu?
Kaka, game ya leo lazima mnyama leo alale.
Tutatoboa?
Nampiga magoli mawili tena mapema. Magoli mawili leo ya kaka yapo.
Da, magoli mawili. Simba na kikosi, kuna mchezaji kama Libase vile, yule mchezaji ni hatari sana. Lakini tuachane na mambo ya mpira ndugu yangu. Katika pitapita zangu nimetokea kumpenda demu mmoja wa mtaa jirani, anaitwa Pendo. Yule demu nimemuelewa ni mkali. Ndio hivyo ndugu yangu.
Ni sawa kaka, lakini mimi pia nimempenda Aisha wa jirani kwetu.
Yeye ana hela. Huyu jamaa ana hela kiasi kwamba nimekunywa mpaka nakuja kulala vichakani, kumbe humu ibaki.
Jini wa saba, jini wa saba, nahitajika kikaoni.
Saa mtukufu, nakuja.
Aisha nayemjua mimi, da, huna pesa ndugu yangu, huna kazi. Yule demu anahitaji matunzo, anahitaji uwe na hela. Sasa wewe huna hela, huna kazi. Sasa yule demu utaweza kumiliki kweli ndugu yangu? Mbona unataka kunifurahisha?
Kaka, unadharau sana kaka. Huko unakofikia tutagombana kaka.
Ukweli unauma eh?
Bushra, nahitajika kikaoni.
Nakuja.
Oe shwari mwanangu, yakweje? Wa mwanangu, mbona unachukua mwanangu mazingira fulani hivi mwanangu? Oh,
Tumia
nataka kutumia. Mia sasa. Hapo mwanangu mazingira haya fulani mwanangu, wewe mwenyewe mtoto wa pasta mwanangu, mazingira haya vipi mzee wangu?
Pasta na mazingira yake na mimi na mazingira yangu. Alafu na ndoto kwenda South.
Ah, mwanangu hapo wachewa singe bless Mungu wa masera mwanangu.
Salamu kwa mtukufu, salamu kwa mtukufu Malkia.
Salamu kwa mtukufu Malkia.
Salamu watumishi. Vizuri. Sasa tunahitaji mawazo ya kufanya ili kufanikisha swala la kumkamata jini yenu anayeleta shida ya machafuko.
Hatari, hatari inaonekana duniani, chanzo ni yeye.
Mawazo yangu kwamba tumwekee Jini mtego, ya kuwa kiongozi wetu yuko kwenye hali ya kujeruhiwa kufuatia na vita ya wema na ubaya.
Pindi atakapokuja akute ndivyo sivyo, akamatwe na kuadhibiwa.
Usikivu kikaoni.
Kiongozi, wazo langu tumtoe jini mmoja aelekee duniani kwa njia ya binadamu ili iwe rahisi kupata jini yenu pasipo kuzuru duniani na aweze kukamatwa aweze kutumikia adhabu yake.
Oa. Oa vipi mwanangu mwanangu hapo mwanangu anapita mazingira fulani mwanangu.
Wewe niache.
Oa mwanangu hebu chekesha basi mzigo wote. Chekesha sana na kwenda chekesha vipi?
Niache basi, wewe. Niache.
Wajitafute basi msela, jitafute mwanangu mwanangu na wachezea mwanangu.
Wewe si unajiita Simba. Mmoja
Oa msela wangu mpaka mwanangu. Oa au nikamshejao mwanangu. Semaje? Oa, gombea. Oa. Oa nasemaje hapa mwanangu opete mwanangu kwa waone msela wangu. Unaelewa eh?
Zoezi hilo sasa itaanza na yeye Bushra, ndiyo atakayeenda duniani.
Hawa na majini, nimeona sehemu mnayokwenda na imekuwa baraka utakapomaliza kazi.
Tamko la mtukufu Bushra kuagizwa duniani kwa lengo la kumkamata yeye.
Salamu salamu, mtukufu wa watukufu wa 12 ya majini.
Salamu salamu, watumishi watumikia wa tawala ya 12 ya majini.
Aise, nyie mbona mnapigana? Marahaba ujambo. Marahaba ujambo. Tupo wanangu. Napenda kucheza cheza sana eti.
Sana.
Alafu baba, leo shuleni tumeagizwa hela ya tuition.
Umeagizwa hela ya tuition?
Ndio.
Na wewe ya mitihani. Mitihani ya nini tena? Ah, karatasi nyeupe. Ah, sawa. Umeagizwa hela ya tuition shilingi ngapi?
200.
200.
Ndio.
Sawa. Hivi walimu wameshindwa tu kuridhika na mishahara yao, wameanzisha tuition ili wajipatie mapato, kuongeza kipato kwa shilingi 200 200 zao hizo. Sasa kama serikali inawalipa mshahara, alafu na sisi wazazi bado wanatuomba 200 200, hawajalizika na mishahara zao tu hizo.
Sasa sifa mtumishi.
Amina.
Habari ya uzima ndugu?
Salama tu.
Mnaendeleaje huko nyumbani?
Vizuri tu.
Eti mtumishi.
Ila kuna jambo moja limenikuta mchungaji.
Jambo gani hilo?
Nimekutana na jini mchafu sana ameingia hapa duniani. Anajiita Eni.
Labda una lengo gani sasa?
Kuna wengine hawajui kusoma.
Hawajui kusoma.
Ndio.
Sasa hiyo 200 inawasaidia kujua kusoma?
Ndio.
Inawasaidiaje?
Hiyo wakiwa wanafundishwa muda wa mapumziko, wengine wenyewe huku wao wanafundishwa.
Hamna. Mnasikia wanangu? Hapo serikali inatakiwa iliangalie sana kwa makini hilo masuala ya tuition. Sisi wazazi kama wazazi wanatupa mzigo mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia hiyo shilingi 200 200 wao wanaiona kama ndogo, lakini ukiangalia kwa siku tano mnazosoma shilingi 1000. Sasa ukiangalia kwa mwezi ni siku kama 20, inakuwa shilingi ngapi? Huo ni mzigo mkubwa sana kwa sisi wazazi. Mara nguo za shule zimeisha, mara viatu, mara nini, kalamu, madaftari, inaongezwa tena 200. Hamjui kwamba 200 hiyo kwa wanafunzi hata 1000 wa shuleni pale ni hela kubwa sana. Hamna. Serikali iliangalia ni biashara ambayo unajitungia walimu tu.
Sasa karatasi nyeupe, mwanzo tu wa mwaka tunapelekaga karatasi, yaani limu, tunanunuaga limu ambazo ni sawa na karatasi 500, lakini katikati ya mwaka tu tena mwaka hujaisha wanaomba tena limu mara nyingine. Je, hizo limu wanapelekaga wapi? Mitihani mnafanyaga mingapi kwa mwaka?
7. Ndio.
Mitihani 7. Sasa kama mnafanya mitihani 7 na zile karatasi ni 500, hivi mnafanyaga mitihani zaidi ya 500 au mnafanyaga mitihani mingapi? Hapo serikali tunaomba iliangalie sana kwa makini, kwa makini, wakaguzi wafike kwenye mashule, wakague, waratibu wa shule wafike kwenye mashule, yaani maafisa elimu wafike waliangalia hilo sana, kwa sababu ukiangalia wanatupa mzigo. Limu yenyewe ukinunua limu ina shilingi 18,000. Alafu tunapopeleka limu za shilingi 18,000 wanasema hizo ni feki, wanahitaji limu za shilingi 25,000. Sasa hawaoni kwamba serikali kwamba hiyo ni mzigo mkubwa sana kwa sisi wazazi? Tunaomba serikali hilo iliangalie sana, iliangalie sana kwa makini.
Ona kuomba mchungaji tuungane ili tupate kumdhibiti huyo jini. Ni mchafu sana mchungaji.
Siwezi nikakupa, maana wewe ni giza, mimi ni nuru. Na maandiko anasema, naomba nikufungulie kifungu ili tukakisikilize kwa pamoja, tujifunze kitu ambavyo Mungu anahitaji tutembee pamoja. Neno la Mungu linasema katika ile Waefeso 5 na mstari wa 15, tutasoma mistari minne, sikiliza kwa makini. Maandiko yanasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali ni kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Nikwambie mpendwa, neno la Mungu haliwezi likalingana likalinganishwa na matakwa ya mwanadamu kama unavyofikiria wewe.
Nitasababisha wanafunzi waanze kuiba, kwa sababu sisi tunapowanyima wazazi hizo hela za kupeleka shuleni, mtoto atajifikiria kuiba shule, atajifikiria kuiba nyumbani hapa, ataanza kuiba mahindi, ataiba vipesa, lakini wanaosababisha ni walimu. Walimu tunaomba na wao walizike na mshahara wao. Tunaomba sana serikali iliangalia kwa makini sana, iliangalia kwa makini sana, kwa sababu na utoro wanasababisha huo, kwa sababu sisi tunapowanyima hela, mwanafunzi anaogopa kufika shuleni, anakomea njiani. Kumbe wanasababisha walimu, na wanaposababisha walimu, mzazi ndio analetewa samasi, anakuja kukamatwa, eti mtoto wako ni mtoro. Kumbe wao ndio wasababishaji. Tunaomba serikali iliangalie kwa makini sana hilo, iliangalia kwa makini sana. Wanatupa mzigo mkubwa mno sisi kama wazazi.
Ubarikiwe mtumishi.
Nabarikiwa ile shino kiteko ila kwa maana geta foto nderera. Lola manyene ni okolibona.
Ukolibona.